بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1448, katika darsa ya risala Adhkaru at-Taharati was-Salah li fadilati Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia mada ya ad-du'a al-warid ma baina at-tashahhudi wat-taslim, dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba baada ya tashahud na kabla ya kutoa salamu. Katika sehemu ambazo atakikana Muislamu ajibidiishe kuomba dua katika swala, sehemu mbili ni muhimu sana: as-sujud, wakati anapokuwa katika sujud, na hii tumetaja, na kabla taslim, kabla ya kutoa salamu katika swala. Hizi ni sehemu ambazo dua hukubaliwa zaidi. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: إن من المواطن التي يستحب للمسلم أن يتحرى فيها الدعاء في الصلاة. Hakika katika sehemu ambazo yapendekezwa kwa Muislamu kujibidisha katika kuomba dua katika swala yake, ma baina tashahudi wa taslim, baina ya tashahudi yake na kutoa salamu katika swala. Faqad thabata fi sahihayn an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allamahu at-tashahhud thumma qala fi akhirih. Imethibiti katika Bukhari na Muslim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha sahaba Abdullah ibn Mas'ud tashahud, kisha mwisho akamwambia thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi fayad'u. Baada ya hii tashahud aweza kuchagua au achague yule Muislamu katika dua inaompendezea zaidi, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. وفي رواية لمسلم ثم ليتخير من المسألة ما شاء, وكisha achague katika dua ile anayotaka. Kwa ushahidi wa hadithi hii ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika sehemu ambazo tutakikana tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua katika swala zetu ni baada ya tashahud na kabla nini ya salamu. والأولى بالمسلم في هذا المقام أن يأتي بالأدعية المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Na aula zaidi kwa Muislamu katika sehemu kama hii awe ataleta zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aula, bali katika kila sehemu mtu kutanguliza dua alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula bila shaka, sababu adhiya alizokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ukizitizama kwa makini utakuta ndani yake zina faida kubwa sana. Yatosheleza annahu sallallahu alaihi wasallam u'tiya jawami' al-kalim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami' al-kalim, bi maana aweza kuzungumza matamshi machache lakini akabeba maana kubwa sana ndani yake. Kwa mfano, Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ya Rasulullah, nikijua kuwa leo ndio Lailatul Qadri niombe dua gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tizama haya maneno ni machache, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hakumwelekeza katika dua yote nyingine isipokuwa haya maneno machache.
Lakini ukiitizama vizuri hii dua imekusanya kheri ya dunia na akhira, kwa sababu al-afia, mtu kumuomba Allah al-afia, bimaana amuomba Allah amsalimishe kutokamana na shari za dunia na akhira, na ndani yake pia ni kuwa amuomba Allah ampe kheri ya dunia na akhira. Kwa maneno haya machache ikawa ndani yake hii dua imebeba maana kubwa sana, kuwa badala ya wewe kuomba vitu vingi, ukileta hii dua peke yake kwa mfano, ishakukusanyia hivyo vyote unavyovihitajia katika kheri na kukuepusha wewe biidhnillahi taala, dua yako ikubaliwa kutokamana na kila shari hapa duniani na kesho akhira. Na mifano kama hii katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam iko mingi sana, kuwafundisha dua maneno machache, lakini ndani yake imebeba maana kubwa sana. Ama dua zinazotungwa na watu mara nyingi zina mapungufu, ila ikiwa mtu aomba jambo hasa lake yeye, ana shida fulani, amuomba Allah amtatulie. Lakini zile dua zinazotungwa na watu, ukashika dua ambazo mtu amezitunga, mara nyingi zina kasoro na mara nyingine zina mpaka makosa. Wewe tizama kwa mfano, watu wapenda ile dua iwe ya rhyme, iwe na saja. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana. Ilikuwa salatana ishakusanya swala yote, lakini hapo mbele atasema nini? Wa ruku'ana wa sujudana wa kadhana. Yasikia raha, yasikia na kumbe hajui kule mwanzo ilikuwa yatosheleza kusema taqabbal minna salatana, ingie ndani yake rukuu na sujudu na nyinginezo, lakini utafikiri iwe isherehesha ile swala. Sasa anza kuingia in details, kipande kipande katika swala, na hii ni makosa. Kwa hiyo ni bora kushikamana na adhiya za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na kuacha hizi nyingine ambazo pengine kesho utasoma maneno kisha uulize haya yako sawa ama hayako sawa, lakini hata siku moja huwezi kuuliza katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hii sehemu iko sawa au la, kwa sababu yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na shekhe hapa akasisitiza kuwa ubora kwa Muislamu katika sehemu kama hii awe ataleta dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in daa bi ad'iyatin ghayriha la mahdhura fiha fala ba'sa bidhalik, na ikiwa ataomba kwa dua nyingine ambazo hazina makosa haina neno, na haso ikiwa ni shida zake khasa, aweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fima yali dhikrun li ba'd al-ad'iyati al-ma'thurati fi hadha al-maqam, na hapa ataorodhesha dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii, akiwa Mtume sallam alikuwa akiziomba dua hizi. Na turudia tena, aula mtu ashike hizi dua aombe katika swala yake, na ikiwa na jambo jingine aweza kuongeza katika kuomba, lakini aslan ashikilie hizi. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anaposoma tashahudi mmoja wenu akimaliza ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo manne ya hatari. Daima amuombe Allah amlinde na haya mambo manne. Yaqulu, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, la kwanza, wa min adhabi alqabri, la pili hilo, wa min fitnati almahya wal mamat, la tatu hilo, wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na hili la nne. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza haya mambo manne tuwe tutadumu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi yasitupate haya. Tutake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo haya manne. Atayaeleza Sheikh hapo. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى القول بوجوب هذه الاستعاذة قبيل السلام. Baadhi ya wanawavyuoni wamekwenda kusema kuwa ni wajib kuleta hii dua baada ya tashahud kabla ya salamu. Kwa nini? Sababu wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha sema faliyasta'idh billahi min arba'in wal amru asluhu alwujub. Mtume salama akiamrisha jambo asli yake kwa ile jambo ni hukumu yake nini? Ni wajibu, ni wajibu kuitekeleza. Kwa wakaenda kwa kauli ya kusema kuwa ni wajibu, na Mtume sallam aliwadhib, alidumu katika kuiomba hii dua. Hii ni kauli ya wanaovyuoni wa jumhur ulama, ingawa wengi katika wanaovyuoni ala annaha mustahabbatun wa laysat biwajiba, kuwa hii dua yapendekezwa wala sio wajibu katika swala. Ala kullin, Muislamu hatakikani aiwache hii dua maadamu amefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qawluhu min adhabi jahannam, jambo la kwanza Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na akuhifadhi kutokamana na adhabu ya moto wa jahannam. Qala qaddama at-ta'awudha min adhabi jahannam li'annahu al-ghayatu allati la a'zama fi al-halaki minha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametanguliza kutufundisha kumuomba Allah atulinde kutokamana na moto wa jahannam, kwa sababu hakuna kinachoangamiza katika yote kama adhabu ya jahannam. Yani adhabu ya jahannam ndiyo maangamivu yaliyo juu kabisa, hakuna mfano wake. Wa jahannamu ismun linnari allati a'addaha Allahu lilkufari yawm alqiyama. Jahannam ni jina la moto alioandalia makafiri Allah subhanahu wa ta'ala, ameandalia makafiri siku ya Kiyama. Wa qawluhu wa min adhabi alqabri, kisha umuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde kutokamana na adhabu ya kaburi. Qala fihi anna adhab alqabri haqqun, na hapa tupata faida kuwa adhabu ya kaburi ni kweli, ni haki. Wa anna almuslima yanbaghi alayhi an yata'awadha billahi minhu, na kuwa muislamu yampasa atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya kaburi. Na hii adhabu alqabri yako mapote ya ahlul bid'a ambayo wapinga, wasema hakuna adhabu alqabri, wakataa adhabu alqabri. Na katika makundi ya asri hii ambayo tuishi nayo, kundi liloshika bendera katika kupinga adhabu alqabr ni Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir, haula alkhawarij, wao katika itikadi yao hakuna adhabu alqabri. Haweza kusimama mtu wa Hizbu Tahrir akaniambia hapa mbele yangu, we muongo. Kwa nini muongo? Kuna mmoja nimweleza akaniambia, we muongo bwana, hatujasema hakuna adhabu alqabr. Kumbe maskini hajavisoma vile vitabu vyao. Sisi tukizungumza pote lolote hatukuzungumzii wewe. Ni kama hawa kwetu kumashia golo, hawaelewi chochote kuhusu ushia. Kisha mtu aje kukwambia mashia watukani masahaba bwana. We nani wewe? We nani wewe katika ushia? Wewe umpewa unga na mtele na sukari ndio ukawa mshia. Hujui, you know nothing kuhusu ushia. Kwa sisi tukiuzungumzia ushia hatukuzungumzii wewe. Umetoka mtaani huku ukasikia kuna unga wa bure, ukasikia kuna mtele wa bure, ukawa mshia. Sisi tuwazungumzia mashia kwa vitabu vyao wanavyovitegemea, na kundi lolote lile likizungumziwa tuwazungumzia kulingana na itikadi zao katika yale walioyaandika wenyewe wale waanzilishi wao. Kwa sije mtu akasema we mrongo. Kuna mmoja asema hivyo, we mrongo. Siwezi kusahau tukio hilo. Mrongo, nyie hampingi adhabu al-qabr? Sema hatupingi. Nikaachana naye kwa sababu haelewi. Nimepishana naye kama kipindi cha mwaka ama zaidi. Kuna siku nimeswali msikiti akanifuata, akaniambia kweli bwana, tuamini adhabu al-qabr sisi bwana, hata mimi pia siamini. Ah, si wewe ulisema mimi muongo? Kumbe alikuwa hiyo peji hajafika, alikuwa hajafika hiyo peji. Alipofika akawa sasa ninamwambia sasa hizi hadithi zilizosihi kutoka kwa Mtume sallam wazipeleka wapi? Ziko wazi. Kiufupi, hawa wanaopinga adhabu al-qabr wanachokitaka wao ni kuwa wakifufua kaburi waone marungu ya rushwa. Unafahamu? Yani aone yeye kwa macho yake Kuna malaika pale ambeba rungu ampiga yule, umeelewa? Alafu yule maiti apiga kelele, hapa adhabu al-qabri iko hapa. Ya akhi, sifa ya kwanza ya waumini waliosifiwa nayo katika Suratul Baqara, alladhina yu'minuna bilghaibi. Hii ni ghaib. Ikiwa tuweza kuona na macho hivi, basi si ghaib tena, si ghaib. Lakini hili jambo laendelea pale, na wewe waweza kumfukua maiti ukamwona yuko vile vile, lakini hakuna anayejua ile adhabu aliyokuwa nayo isipokuwa Allah. Au yuko kwenye starehe na neema, hakuna anayejua ile starehe aliyokuwa nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usitarajie kuwa eti ukifungua lile kaburi utaona moto watoka, ingawa kuna baadhi ya haya mambo huonekana kwa kiasi fulani, lakini usitarajie kuwa eti kwa sababu mambo kuna adhabu al-qabr ukaweka gadget kule chini ya kusikiliza. Wacha tuweke kimashini hiki tutasikia akipiga kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, laula an la tadafanu, lau kama sikuchelea nyinyi hamtazikana, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhab al-qabr, ningemuomba Allah awasikilizishe nyinyi adhab al-qabr, muisikie adhab al-qabr vile inavyoendelea, lakini hamtazikana. Kwa mfano, mtu amembeba maiti wake, kisha iwamsikie yule maiti, aina tadhhabuna biha ya wailaha, nani atampeleka yule maiti? Mwanzo pale kutabaki mtu hapa jipige kifua, sema mimi nitangoja, nitabeba hivyo hivyo. Wewe hubebi wewe. Ile kelele atakayoipiga pale yule maiti, lau kama mimi na wewe tungelikuwa twasikia, hakuna mtu atambeba yule maiti. Sikwambii mkienda makaburini sasa mwasikia zile kelele za wale watu wanavyoadhibiwa, nani aweza kukaa pale? Ama yule maiti ndio mwamuingiza, aambia sasa mwanifanya nini jamaa, mwajua nitakuwa marungu huku, aseme hivyo mfano. Wewe utabaki hapo? Hakubaki mtu pale. Kimtume sallallahu alaihi wasallam sema, lau kama sikuchelea hamtazikana nyinyi, mutatafutana nyinyi, kila mmoja atashika zake na za jirani, hakutabaki mtu pale makaburini. Lakini kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yasma'u sautahu, wasikia sauti ya adhabu ya yule maiti anayeadhibiwa, kullu shay'in illa aljin wal ins, kila kitu isipokuwa majini na watu. Na ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika majawabu ya ajabu sana aliulizwa suala kuwa kuna maradhi huwashika ngamia ikawa hawapati kutoa choo. Wale ngamia wasema kuna sehemu wasema pale akifanyiwa tawafu, akizungushwa kwenye nguzo hivi, kuna kama nguzo akizungushwa Dimashq, yule ngamia pale pale yuharizana, lile tumbo lafunguka, yuanza kuharisha. Wakaja kumuuliza Sheikhul Islam Taimia, maanake watu washaanza kuitakidi kwa ile nguzo ina karamat. Sheikhul Islam asema ulizeni pale amezikwa, kumbe kumezikwa Mayahudi pale kitambo, kumezikwa Mayahudi. Asema wallahi ni adhabu al-qabr, wanaoadhibiwa wale. Yule ngamia akisikia hawezi kustahimili mpaka tumbo lake la mwaga uchafu. Si alikuwa maradhi yale, maradhi upoa pale pale. Sisi tungekuwaje jamani? Kwa mtu asifanye mchezo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili katika Quran na sunna ziko wazi juu ya yule anayeadhibiwa au anayeemeka kaburini. Si upande mmoja peke yake, kuna adhab na kuna naim. Kuna wale ambao wastarehe na kuna wale ambao maisha yao ya barzakh ni maisha ya adhabu, nasallallahu alafiyata wassalam. Wa qawluhu wa min fitnati almahya walmamat, ay alhayati walmaut, nilinde ewe Allah kutokana na fitna ya uhai na fitna ya mauti. Walmuradu at-ta'awudhu min sharriha, kuwa wamuomba Allah akulinde na shari yake. Wa illa katika maisha ya mwanadamu yopewa mitihani, na baada ya kufa kwake pia kuna mtihani kaburini, ataulizwa maswali.
Kwa ile fitna hawezi kuiepuka, lakini aepushwe na shari yake. Shari ya fitna ya kaburini ni pale anapoulizwa akasema nini? Ahin ahin la adri, sijui jawabu. Ile ni shari. Sasa kwa muomba Allah akulinde na hilo. Na shari ya fitna za kidunia ni kuwa inapopatikana ile fitna ikawa ni sababu ya kukuharibia wewe jambo lako la kidunia na dini. Lakini ila si hivyo, hakuna mtu ambaye aweza kuepuka mitihani. Hii dunia Allah ameijalia ni dar ibtila, ni mtihani. Kwa wamuomba Allah akuhifadhi kutokamana na shari ya zile fitna zitakazotokea katika uhai wako wa dunia na baada ya kuondoka duniani. Jamii fitani daraini, fitna zote za dunia na akhira. Fi lhayati min kulli ma yadurru bidini linsani au badanihi au dunyahu, huku uhai wa dunia Allah akulinda na kila ambacho kitakuletea madhara wewe katika dini yako, katika kiwiliwili chako, katika dunia yako. Wa fil maut min shadaidihi wa ma yakunu ba'dahu min alahwal, na fitna ya mauti kuanzia sakaratul maut na uzito wake na yale yatakayotokea katika mambo makubwa baada ya mauti. Wa qawluhu wa min fitnati almasih ad-dajjal, na wajilinda na Allah kutokamana na fitna almasih ad-dajjal. Qala almasih ad-dajjal huwa manba'u min manabi'i al-kufri wad-dalal, huyo Masih ad-Dajjal ni chimbuko katika machimbuko ya kufuru na upotofu. Wa masdarun min masadiri al-fitani wal-awjal, na ni masdar katika masdar za fitna na mambo maovu mengi. Yakunu khurujuhu ala nnasi akhira zaman, huyo Masih ad-Dajjal kutoka kwake itakuwa ni katika zama za mwisho, ni mtu katika Bani Adam. Ukisikia Masih ad-Dajjal ni binadamu kama vile mimi na wewe, lakini ni jitu ambalo lina fitna nyingi sana. Wa huwa shartun min ashrati as-saa, na huyu ni alama katika alama za kukaribia kiyama atakapotoka. Na hili pia kuna watu sasa walipinga. Wajua Masih ad-Dajjal maana yake nini? Ni AI. Hiyo AI ndio Masih ad-Dajjal. Mbona basi Masih ad-Dajjal wakati mwingine watu wengine wafaidika nayo katika mambo yao ya kidunia, hata mambo ya kidini, kwa yule anayejua kuitumia wakafaidika technology. Nasema hii ndio Masih ad-Dajjal. Ni kweli ina hatari yake ikiwa kujua kuitumia, lakini kusema ndio Masih ad-Dajjal kusudiwa katika hii hadithi, la la la. Masih ad-Dajjal ni mtu atatokea akhir zaman, na ameitwa sumia masihan. Kwa nini ameitwa Masih? Lianna ihda ainaihi mamsuha fahuwa a'waru ainihi al-yumna, kwa sababu mmoja katika macho yake ni kama limefutwa jicho lake, yani bimaana ni chongo, jicho lake la kulia halioni. Na huyu Masih ad-Dajjal Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sifa zake nyingi nyingi tu, ameeleza sifa zake, na katika sifa zake alizozieleza mojawapo ni hii sifa ya kuwa jicho lake la kulia ni chongo. Kadhalika katika sifa zake matege, mfupi, nywele zake za kipilipili, mpaka nywele zake ameeleza, mpaka yuko vipi, kila kitu kamweleza vizuri kabisa Mtume sallam katika hadithi nyingi sana, mpaka waweza kushindwa. Na hapa kwenye bapa lake ameandikwa kafara. Kila mu'min anayejua kusoma na asiyejua kusoma atajua hapa ameandikwa kafara. Na pamoja na yote haya watu watamfuata tena wengi sana. Pamoja na yote haya kuwa Allah amempa kila aina ya mapungufu huyu bwana, lakini kuna watu watamfuata. Sasa wewe waweza kuniambia lakini watafuatwa vipi? Si watu wajua ni muongo, na sasa hivi sisi tumzungumza kuwa ni muongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonya sema, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, yoyote kati yenu nyinyi akisikia Dajjal ametoka akimbie, asiende karibu naye.
Wallahi Mtume sana wasema innahu la yatihi ar-rajul yahsibu annahu mu'minan, mtu aweza kwenda kwake akidhania kuwa ni mu'min, fayatba'uhu min kathrati fitnatihi, lakini atamfuata kwa wingi wa zile fitna zake na namna anavyojaribu kuwakinaisha watu kwa yeye nani ni Mungu haswa. Huu Masihi Dajjal. Nyi mwaenda mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika watu ambao watamfuata zaidi Masihi Dajjal ahlul ahwa, watu wa bid'a, kuwa watamfuata. Na hili hata usiende mbali. Kwa mfano, mimi nitawapeni mfano wa Dajjal wadogo wadogo wale, kabla yule Dajjal baba yao mkubwa hajakuja. Nitawapeni mfano. Kwa mfano hapa mimi nimekaa, kisha nianze kukonyoa macho hivi, nitoe macho hivi, kisha niambie namuona mtume yule yuingia. Umeelewa? Mtanifunga kamba nyinyi mnipeleke Portrees, sababu nyinyi mna akili zenu. Nyinyi watu wa sunna mna akili. Mtajua leo shekhe kidogo nafikiria hayuko sawa. Ayadhan billah. Kwa mshikeni muoneni huruma, mtanichukua hapa na mzee Shapi anitie kwenye gari nipeleke Portrees, ndungwe sindano. Umeelewa? Kwa sababu wewe si mzima. Ama nikonyoe macho hivi nikwambie mimi naona malaika washuka. Tena huyo Jibril. Wasemaje? Utajulikana wewe kidogo akili yako ishaanza hallucinations. Waona vitu ambavyo haviko. Umeelewa nazungumza nini? Sasa nyinyi mwanichukulia hivyo nikifanya hivyo. Kuna mtu yuwafanya hivyo saa hii na watu waamini kweli, na klipu za sambazwa, atoa macho hivi, kisha wale wafuasi wake walioko chini walia watakamsalimie mtume, sababu yeye wamuona wao hawamuoni. Umeelewa? Hakumuona Abu Bakar baada ya kufa, wala Umar radhiallahu anhum, wala Uthman wala Ali radhiallahu anhum ajma'in, wala masahaba wote, lakini yeye leo yuwamuona. Na hapa sasa ndio tatizo laja. Ikiwa wewe wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa macho, si kwa usingizi jamani, nieleweni, sizungumzii kusingizi, yuko macho hivi, maana yake wewe sahaba, sababu muona Mtume sallallahu alaihi wasallam ushakuwa sahaba, lakini usahaba wako tutatiza mwaka 1448 wewe wa sahaba, si kazi. Sasa wewe mtu wa sunna waweza kucheka hilo jambo, sababu wajua huu muongo. Kuna watu waamini kuwa, na usimwambie kuwa wewe wacheze wa akili. Ukimwambia yuwateta, usimwingilie shekhe wangu bwana. Ah, shekhe wako Dajjal mdogo, chunga huu mwongo, si kweli. Atafuata na atateta na atapigana kwa ajili ya kutetea uongo kama. Sasa mimi nauliza, mashtuka nini mkiambiwa Dajjali mchongo, ameandikwa kafara, ni matege, yuko na sura zote mbovu unazofikiria wewe, na atasema ni Mungu na watasema ni Mungu. Hilo alishtui. Nitawapeni mfano mwingine hai ndio mnielewe. Mwaka juzi ama miaka 4 iliyopita hivi, kulikuwa na mzee mmoja wa Kipakistani. Mwajua yale mavazi ya Kipakistani vile yako kama watu wa zamani, na kilemba na nini. Masjid Nabawi yuenda msikitini peke yake. Kuna mtu akamvuta na video, yatembea kama yuanguka vile, miguu yake inua inua hivi kama ataka kuanguka, yani kama, kisha ikaikwa kama anashid na mashairi, angalieni kama maswahaba yatembea hivi, na ukimwona vile yuko ni kama mtu wa zamani. Hati yule jamaa asema atukumbusha masahaba wakitembea Madina, umeelewa? Ile clip ikaenda viral, ikawa yatembea, mwangalie mtu. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kuiona nikamwambia angalieni, ngojeni baada ya wiki huyu jamaa ataitwa wali, watu watakwenda kwake, mwisho wataamini kwa yuweza kuponya. Wallahi ikawa hivyo hivyo, si mwezi tu zikaanza kuja clip, na yeye akaamini uwalii kweli, ye mwenyewe akaamini uwalii. Yuko kwao Pakistani kule, amesimama, watu waunga foleni, awagusa kitwa kisha wapita, waguswa kitwa.
Kisha wapita, yani watafuta baraka zake. Sasa ikiwa video moja tu yaweza kuwafanya wajinga watu wengi, ikawafanya mpaka wakafanya itikadi fulani kuhusu mtu, hivi akitoka Dajjal watu watakuwaje? Dajjal aiambia mvua inyeshe, itanyesha. Aambia miti ichipue, mimea yatoka. Aiambia ardhi itoe dhahabu na fidda na kila kilichoko ndani yatoa kwa amri. Itakuwaje? Dajjal akuuliza wewe, ili uamini mimi ni Mungu wako, wataka nikufufulie nani? Mi babangu na mamangu washafariki. Afanya wako wapi? Kaburi lao li hapa, fanya hivi tu, atoka babako, atoka na mamako, akwambia mwanangu, muamini, huyu ndio Mungu wako. Kumbe ni mashetani wankuja katika sura ya babako na mamako, wafanya naye kazi, na watu wengi sana watamfuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu aliyowataja watamfuata Dajjal, al-Khawarij, hatta yakhruja akhiruhum ma'a ad-Dajjal. Hao mnaoona wanaokufurisha Waislamu na kuambia huyu kafiri, huyu mnafiki, chinja, ua, hawa ni wafuasi wa Dajjal atakapotoka, kwa ujinga waliokuwa nao. Kwa huyu Dajjal huyu fitna yake hakuna mfano wake katika tarehe ya kibinadamu mpaka kiyama kisimame. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna mtume yoyote illa wahadhara min ad-dajjal al-a'war min ladun Nuh alayhi salatu wassalam, kuanzia Nuh mpaka Mtume Muhammad sallam hakuna mtume yoyote isipokuwa ametahadharisha umma wake kutokamana na Dajjal, kwa sababu ya ukubwa wa fitna yake. Na mimi natahadharisha zaidi kwa sababu atatoka katika umma wangu, kwa sababu ummati Muhammad ndio umma wa mwisho. Kwa hivyo atatoka katika huu umma. Mtume sallam akamzungumza mpaka masahaba walikuwa wasema akimzungumza twadhania yuko nyuma ya mitende, namna anavyotahadharisha naye alayhi salatu wassalam. Na hii haikuwa isipokuwa ni kuwaonea huruma umma wake. Lakini je, watu wafahamu? Kwa ukijiona wewe waweza kudanganyika na vitu vidogo vidogo tu, mtu kidogo kuchezea katika dini yako, wewe akitokea yule Dajjal mkubwa utateleza zaidi. Kwa hiyo anza kuwa chonjo. Mtu akitoatoa macho hivyo kwamba naona malaika mimi, piga sindano, peleka hospitali Potrizi. Na kama huko mliko nchi zenu zimejaa hospitali za wenda wazimu, mleteni huku Kenya, tutawasaidia. Ukimsikia mtu akwambia kumtembelea shekhe fulani ni bora kuliko sijui umra 1000, piga sindano, lete kwetu, Potrizi tunayo hapa. Hata ikiwa pipa chini limetoboka na juu limetoboka, ambejaza maji, akionekana ndoo yamwaga yamwagika, hadha minhum wa fihim, pigwa sindano polepole mpaka akili yake irudi. Hivyo ndio dawa yao hao waongo. Lakini mkika wewe ukimwona mtu kwa mfano akwambia babangu ni mbora kuliko Saad ibn Muadh sahaba, piga sindano Potrizi, hadha majnun, huyu akili yake si mzima, dajjalu min ad-dajajila, chunga. Ikiwa hutomjua dajjal huyu, basi yule baba yao mkubwa hutomjua zaidi. Ikiwa hawa wadogo wadogo wa kupiga chenga, basi kuna yule mkubwa zaidi, atakapokuja yule atakuchezea akili. Chunga ndugu yangu Muislamu. Na mifano kama hii kama ninavyotajia leo ni mengi sana. Watu wamekuwa wachezewa katika dini yao bila wao kujijua, wakati Mtume sallam amekuja na hii dini safi kabisa, huna isipokuwa kuangalia qala Allahu qala Rasul, alhamdulillah, anta fi ni'ma. Qala yakunu khurujuhu ala an-nasi akhir az-zaman wa huwa shartu min ashrati as-sa'a, summiya masihan lianna ihda 'aynayhi mamsuha fahuwa a'waru 'aynihi al-yumna, wa summiya dajjalan min ad-dajjali wa huwa al-kadhib. Ameitwa dajjal ni sighat mubalagha ya dajjal, ikawa kusema kadhab, dajjal. Wa fitnatuhu, qala wa fitnatuhu khurujuhu min a'zami al-fitan, sawa sawa, wa fitnatuhu wa khurujuhu min a'zami al-fitan.
Fitna yake huyu bwana na kutoka kwake ndio fitna kubwa zaidi. Wama min nabiyin ba'athahu Allahu illa hadhara minhu qaumahu wa andhara, na hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Allah isipokuwa aliwatahadharisha umma wake kutokamana na Masihi ad-Dajjal. Qala fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam kana yad'u fi as-salah Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wa fitnati al-mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. Faqala lahu qailun ma akthara ma tasta'idhu min al-maghrami faqala inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhaba wa wa'ada fa akhlafa. Hii hadithi ina ziada juu ya yale mambo ambayo twajilinda nayo manne. Kuna ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami. Nini ma'tham? Qala Sheikh al-ma'tham wal ma'thamu huwa al-amru alladhi ya'thamu bihi al-insanu min jami'i al-ma'asi wadh-dhunub, ni kila jambo ambalo mtu akilifanya apata dhambi, maasiya. Kuwajilinda na Allah kutokamana na maasi, na ikiwa umeteleza Allah kuwafikishie kutubia na kurudi kwake. Walmaghram ma yalzamu al-insana adauhu bisababi jinayatin au muamalatin au nahwi dhalika, na maghram ni kile ambacho yamlazimu mtu kukilipa. Ima yaweza kuwa amefanya jinai, kama kwa mfano ameua bila kukusudia, atakana alipe dia, au kwa mfano amefanya muamala akachukua deni, lile deni atakana alilipe. Yote haya ingia katika jina la al-maghram, atakana alipe. Falmathamu isharatun ila haqqi llah. Aliposema a'udhu Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham, aishiria haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah ameweka mipaka, haifai kwako wewe kuipita. Walmaghramu isharatun ila haqqi al-ibad, na deni hii ni haki ya nani? Ya waja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na sahaba, ma akthara ma tasta'idhu min al-maghram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana akijilinda na Allah kutokamana na madeni. Huyu sahaba akamwambia, mbona wingi mno wewe ya Rasulullah wajilinda kutokamana na nini? Na madeni. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhaba, mtu anapokuwa na madeni adaiwa, huenda akazungumza akasema uongo, tena wa wa'ada fa akhlafa, na akaahidi kisha akavunja ahadi. Na hii ni kweli, mara nyingi yatokea mtu amechukua deni mahali, sasa imefika ile tarehe ya kulipa, na haswa akiwa yule mwenye kumdai hana huruma. Yawezekana kuwa ni kweli hana uwezo wa kulipa lile deni, lakini haelewi bwana. Sasa yasema kesho kesho na kulipa, kesho kesho, basi usiwe na wasiwasi, kesho bukra inshallah. Kesho azima simu, atafute hiyo siku hiyo hatoki nyumbani. Ah, jamaa sijakaniona barabarani bwana, itakuwaje? Kwa hiyo wakimbia, ahidi avunja ahadi, azungumza asema uongo. Kwa wako watu wametokea mambo kama hayo. Ndio yale sasa babangu asema hayuko, vile visa babangu hayuko, mtu amekwenda nyumbani agota fulani bwana namuhitaji, mzee amwambia mwambie siko. Maskini mtoto hajui kusema uongo, babangu asema nikwambie hayuko. Sasa haya mambo yatokea kweli kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu aweza kusema uongo kwa sababu ya deni. Kwa hiyo yatakikana Muislamu amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa anayo amwezeshe ayamalize madeni yake, na ikiwa hana Allah amuepushe nayo. Kibaya sasa chaja ni mtu kukusudia kuchukua kwa watu madeni kisha akusudia kwa mimi sitomlipa huyo. Unajua hawa wako pia leo, wako watu wafanya mambo kama hayo. Yaani uenda kwa mtu achukua deni lakini ajua mimi naenda kuchukua na sitolipa. Sio kuwa eti amezidiwa, la, achukua kwa yule, achukua paka imekuwa ni alama ya mtu fulani. Watu waanza kuonyana wafanya biashara fulani, bwana akija usimpe, Kwa nini? Bwana amemtia damage mtu fulani, mtu fulani wamdai, mtu fulani wamdai na halipi huyo. Sasa hapa hatari sasa. Hii makosa makubwa hii. Kwa mtu achunge sana na amana za watu. Usiwe ni mwenye kuchukua madeni kwa watu kisha mpaka upelekane kwa chifu. Watu washtakiana kwa chifu, mara kwa mzee wa mtaa fulani namdai bwana hataki kunilipa. Na usifikirie ukiandikishana ndo utalipwa. Si mwajua nyinyi kanuni za kibinadamu. Ile kuandikishana ni by the way. Yatakikana uandikishane. Idha tadayantum bidaina faktubuhu. Lakini usidhanie kuwa ile yeye ya kuandika pale ndio basi utalazimisha utalipwa. La. Aweza mtu kufanya hivyo, kumbe ndani nyumbani ana karatasi za agreement kama 20 hivi, wote aliwatapeli na wala watu hawajali. Wallahu almusta'an. Qala wa min al-ad'iyati fi hadha al-maqam ma rawahu Muslim fi sahihi an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fi hadithin tawil anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana min akhir ma yaqulu bayna at-tashahhud wa at-taslim Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa ant. Katika dua alizokuwa akiomba Mtume sallama kabla ya salamu pia hii. Qawluhu Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Ma qaddamtu ay min khata'in wa taqsir. Ewe Allah nisamehe yale niliyotanguliza katika makosa na mapungufu. Makosa kwa kufanya maasi, dhambi, na mapungufu katika kile ulichoniwajibishia mimi kutekeleza sikukitekeleza kama inavyopaswa. Naomba Allah unisamehe. Wama akhartu ay ma sayaqa'u minni min dhalika fi zaman almustaqbal, na kile kitakachotokea kutokamana na mimi katika makosa ama mapungufu katika zama za mbele pia nisamehe. Wama asrartu wama a'lantu ay ma waqa'a minni minha fi sirri au al'alani, na kila ambacho mimi nitakuwa nimekifanya katika siri au wazi nisamehe katika makosa. Wama asraftu ay ala nafsi biirtikabi almaasi alqasira au almadhalim almutaaddiya, na kadhalika unisamehe yale ambayo nimetupa mipaka juu ya nafsi yangu katika maasi niliyofanya. Alqasira ni yale madhambi yanayokuhusu wewe, au almadhalim almutaaddiya, au dhulma ambazo umewadhulumu na wengine, pia wamuomba Allah akusamehe. Wa qawluhu anta almuqaddimu ay liman tasha'u bilma'unati wat-tawfiqi was-sadad, wewe ndiye unayemtanguliza unayetaka ukamjongeza mbele na kumpandisha daraja kwa kumsaidia na kumpa taufiki katika kuupata usawa. Wa anta almuakhiru ay liman tasha'u bilkhidlani walhirmani wa adami almauna, na wewe ndiye humkosesha au humnyima nusra unayemtaka, ukamnyima msaada kutoka kwako, akawa ni katika watu ambao ni watwevu kabisa katika huu ulimwengu. Na hii ni kwa sababu ya wao wenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopinda na Allah akawapindisha huko, wamechagua wenyewe njia hiyo. Wa qawluhu la ilaha illa anta ay la ma'buda bihaqqin siwaka, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako. Qala wa min al-ad'iyati al-ma'thurati fi hadha al-maqam, katika dua pia zilizopokelewa katika sehemu hii, ma rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa ghayruhuma an Abi Salih an ba'd ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam lirajulin kayfa taqulu fi as-salah. Huyu bwana mmoja bedui, na kisa ni yule bwana aliyekwenda kumshtaki Muadh bin Jabal kwa sababu alikuwa akirefusha salat al-isha, kasoma suratul Baqara kwenye salat al-isha yote. Na Muadh bin Jabal ni katika masahaba ambao wameikusanya Qur'ani yote kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hafidh al-Quran Muadh bin Jabal. Kwa Muadh bin Jabal alikuwa akiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam salat al-isha faradhi, kisha akienda Masjid Bani Salima ambao ni jamaa zake, kabila lake, akienda akiwaswalisha. Kwake yao ni sunna, kwa walioko nyuma yake ni faradhi. Kwa akiswalisha siku hiyo akaswalisha suratul Baqara yote kwenye salat al-isha. Umeelewa? Lakini suratul Baqara ile juzuu mbili karibu na nusu yote kaisoma kwenye salat al-isha kwenye rakaa mbili.
Na ule msikiti alikuwa akiswalisha ndio ule leo huitwa Masjid Al-Qiblatayn huko Madina kule, lakini asli ya jina la msikiti ni Masjid Bani Salima. Kwa watu wanasibisha msikiti na kile kisa cha kuwa qibla kiligeuzwa, wao wakageuka, ndio maana ikaitwa Qiblataini. Hebu waulize Waislamu, kwani wakati qibla chageuzwa ilikuwa Masjid Nabawi haijajengwa? Sishajengwa, ndio msikiti wa kwanza ulijengwa Madina, sio? Na Masjid Quba ilikuwa ishajengwa, ndio msikiti wa kwanza ulijengwa kabla ya Mtume sallam kufika Madina. Mbona Quba haitwi Qiblataini na Masjid Nabawi haitwi Qiblataini? Si mwanaelewa swali langu? Si pia kule wamegeuka hivi, walikuwa swali hii Baitul Maqdis, iliposhuka aya wakageuka kwa swali kuelekea Al-Kaaba. Kadhalika Quba. Bali kile kisa cha salatul fajri, masahaba waswali hawajajua qibla kimegeuzwa, kimetokea Masjid Quba. Kwa nini haikuitwa Qiblataini? Kwa aslan hakuna kitu chaitwa Qiblataini kiukweli. Misikiti yote iliyokuwa ipo kabla ya hii aya kushuka, yote walikuwa waelekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo yote itakuwa ni Qiblataini. Ule msikiti uitwa Masjidu Bani Salima, ambao ndio watu wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda. Tuje hapa sasa, sisi tunataka kuzungumza kuhusu yeye kurefusha sala, akaswalisha Suratul Baqara katika salatul Isha. Kijana mmoja wa Kibedui alikuwa mkulima, akashindwa kusubiri ile swala ndefu sana, na yeye ana kazi ya kulima mchana, hawezi kulima jua kali. Kwa hiyo akamaliza swala yake peke yake, huyo akaenda zake, kaenda kulima. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu akaambiwa baada ya swala kuwa kuna mtu fulani ameona ile swala ndefu sana, kwa hiyo yeye akatoka akaswali yake akamaliza akatoka. Muadh akasema innahu munafiqun, huyu bwana ni munafiq. Yule kijana wa Kibedui akaambiwa, bwana Muadh asema wewe ni munafiq. Hilo jambo likamchoma sana, akamwambia lastu bimunafiqin wala ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi si munafiq na naenda kukushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Muadh yuwaswali na wewe salat al-isha, akija kwetu kule aswalisha swala ndefu sana, Suratul Baqara, na sisi tuna kazi na hatuwezi kulima wakati wa mchana kwa sababu jua ni kali. Kazi zetu za ukulima tuzifanya wakati wa usiku, kwa hiyo watuchelewesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama Muadh akiwa na hasira, uso wake umebadilika. Na huyu Muadh ndiyo yule yule Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi inni la uhibbuka, mimi nakupenda ewe Muadh. Lakini hapa akamwambia, afattanun anta ya Muadh, wewe ni fatani ewe Muadh, kwa nini waenda kuwaswalisha swala leo? Akaanza kumsomea Muadh kwa nini amefanya kitendo kama kile. Ndio pale tukapata faida ya kuwa salatu al-isha haitakani kwa nini ndefu, bali isomwe suwar hizi za juzu amma ambazo ni fupi hizi, idha zulzilat al-ardu wal adiyat na nyinginezo. Au kama utasoma sura nyingine basi isiwe ndefu, iwe kiasi. Alhasil, baada ya kumwambia Muadh maneno haya, akamgeukia yule kijana wa Kibedui akamuuliza, kaifa taqulu fi sala, kwani wewe wasemaje katika swala? Qala atashahadu, nikifika kwenye tashahud nasoma tashahud, wa yaqulu wa aqulu, kisha nasema Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Na kariri hii dua tu, sijui nyingine, najua hiyo tu, Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Kwa hivyo ikawa ni katika dua za kabla ya salamu. Aliposema hivyo, kisha akamwambia Rasulullah, ama inni la uhsinu dandanataka wala dandanata Muadh, ama ile mnaosema wewe na Muadh ya Rasulullah, mimi hata siuelewi mwasema nini. Wewe bedui bwana. Amwambia Rasulullah, wewe na Muadh hata siwaelewi nyinyi mwasema nini. Na dandana, sema dandana an yatakallama ar-rajulu bil kalam fatusma'u naghmatuhu wala yufhamu kalamuhu. Dandana ni maneno ambayo yasikika lakini hayaeleweki, yani wasikia kuzungumzwa.
Kwa mfano kaja Mchina azungumza na wewe huijui lugha yake. Kwa wewe wasikia sauti chwanchwi chwanchwi, lakini hujui kuzungumzwa nini. Kwa ile utaita nini? Dandana. Sasa huyu kijana kibedui anamwambia Rasulullah, wewe ukisoma soma wewe na Muadh akisoma mimi siwaelewi, nasikia sauti tu, lakini mimi namuomba Allah pepo na aniepushe na moto tosha. Yeye hataki makubwa, yeye Bedui hataki makubwa, yeye ataka pepo aepushwe na moto basi. Ama yale mnaozungumza mengi mimi siwaelewi. Yuko wazi. Mtume salama akacheka sana, akatabasamu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akamwambia, ana wa Muadh haulaha nudandinu, hata mimi na Muadh pia tuzunguka hapo hapo tu. Haulaha nudandinu, tuzunguka katika kuomba pepo na kuepushwa na moto, sisi kama wewe tu. Pamoja na kuwa wewe hufahamu yale mengi tunayosema, lakini haya haya kuwa tuomba Allah pepo na tuepushe na moto. Ay haula talabi dukhuli aljannati wan najati minan nar nudandinu, sisi tuzunguka hapo hapo katika kumwomba Allah pepo na tuepushe na moto. وقد جاء في السنة أحاديث مشتملة على أدعية تقال في الصلاة, zimekuja hadithi nyingi katika sunna zinazotaja ndani yake dua zinazoombwa katika swala. Walam yubayyan mahalluha, lakini hazikutaja mahali gani. Wal aula an takuna fi ahadi mawtinaini, lakini aula zile dua ziwe moja katika sehemu mbili, imma fi sujudi au ba'da tashahud, imma katika sujud au baada ya kusoma tashahud kabla ya kutoa salamu. Lianna sunnata jaat bitahari dua fihima. Sahih hadha. As-sunnata bi mwanzo ndio hii. Lianna sunnata jaat bitahari du'a fihima, sababu sunna imekuja katika kutuhimiza kuomba dua katika sujud na kabla ya salamu. Wa min hadhihi al-ad'iya, katika dua hizo ma rawahu al-Bukhari wa Muslim عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم، الصديق الأكبر رضي الله عنه amuuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake, na mtume sallallahu alaihi wasallam yumpenda Abu Bakr as-Siddiq, amuuliza na kusema, allimni duaan ad'u bihi fi salati, ya Rasulullah, nifundishe dua niwe naomba katika swala yangu. Hakutaja sehemu gani katika swala. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Subhanallah. Na Abu Bakr Siddiq, dhalamtu nafsi dhulman kathira, nimejidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kwa hiyo hii ni dua ambayo Mtume sallam alimfundisha Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu awe ataiomba katika swala. Sehemu gani? Iwe kwenye sujudu au kabla ya salamu. ومنها ما رواه النسائي عن عطاء بن السائب عن أبيه رضي الله عنه قال صلى بنا عمار بن ياسر رضي الله عنه صلاة فأوجز فيها. عمار بن ياسر صحابي جليل من السابقين الأولين إلى الإسلام، na mama yake Sumayya awwalu shahida fi al-Islam, mama yake ndio wa kwanza aliyekufa shahidi katika Uislamu. Aliuawa na Abu Jahl Amr ibn Hisham, alimuua wakati wako bado Makka. Waliteswa mpaka akauawa mamake. Kadhalika Yasir baba yake akauawa na kufaru Quraish kwa sababu ya kusilimu. Ammar ibn Yasir aliwaswalisha wale aliwaswalisha katika tabi'in, swala yake akaifanya nyepesi. Faqala lahu ba'd alqawm laqad khaffafta au awjazta as-salah, kwamba umeifanya fupi swala hii, swala yako imekuwa fupi. Faqala ama ala dhalika faqad da'awtu fiha bida'awatin sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama juu ya hilo basi pia nimeomba dua katika dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qama tabi'ahu rajulun min alqawm huwa abi ghaira annahu kanna an nafsihi, huyu aliyemfuata ni baba yake Ata ibn Sa'ib, As-Sa'ib ndio alimfuata, lakini akielezea hadithi asema qama tabi'ahu rajulun min alqawm, hakujitaja yeye, akataja tu kuna mtu akamfuata, kumbe ni yeye, huyu mpokezi wa hadithi.
Fasalahu an dua, akamuuliza hiyo dua uliomba ni ipi uliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamuuliza. Thumma jaa fa akhbara bihi alqaum, kisha akarudi akawapa habari jamaa ile dua aliyosikia kwa Ammar ibn Yasir. Dua yenyewe ni kama ifuatavyo: Allahumma bi'ilmika alghaib wa qudratika ala alkhalqi ahyini ma 'alimta alhayata khayran li وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، أو عفوا إلى وجهك، والشوق إلى لقائك، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Sheikh asema وهو دعاء وهو حديث عظيم ثابت عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Hii ni hadithi adhim imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mushtamilun ala fawaid adhima, ndani yake kuna faida kubwa sana, wa maqasida karima wa ghayatin mubaraka, kuna malengo makubwa ndani yake yenye baraka. وقد أفرد الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى رسالة لطيفة في شرح هذا الحديث وبيان معانيه، وهي رسالة نافعة. Mpaka baadhi ya wanavyuoni kama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah amekusanya risala katika kueleza faida za hii dua. ولعلي أقف مع بعض دلالات هذا الحديث ومعانيه العظيمة ليكون ذلك عونا لنا بإذن الله على العناية به والمواظبة عليه والله الموفق. Na hapa sema huenda nikasimama katika kueleza maana yake ya hadithi na malengo yake na faida zilizoko ndani yake, na ndio maana sitoieleze hadithi leo. Kikao kitakachokuja insha Allah itakuwa ni sharhu hadith Ammar fi dhikri baina tashahud wa taslim. Kutasoma sharh hii hadithi insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, chote itakuwa ni kuzungumzia hii hadithi peke yake. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.